Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea pale Kawe jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Tanganyika Packers, na moja kati ya vitu ambavyo vimeweka headline zaidi ni hili tukio la Mama KHADIJA KOPA kukutana uso kwa uso na DIAMOND Platnumz. Hii ni katika uzinduzi wa kampeni kwa upande wa chama cha CCM. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Mama KHADIJA KOPA bwana ni mkwe wa DIAMOND Platnumz, kwa sababu Mama KHADIJA KOPA mwanaye ni ZUCHU na ZUCHU ni mke wa DIAMOND Platnumz. Kwa hivyo basi moja kwa moja automatically hii inapelekea Mama KHADIJA KOPA kuwa ni mkwe wa DIAMOND. So kifupi ni kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi sana, na tumeshuhudia hapa kuona kwamba wamekutana kwa mara ya kwanza, kwa sababu tokea zile habari zilivyosambaa mitandaoni kwamba DIAMOND na ZUCHU wameoana, hatujawahi kumuona DIAMOND akiwa close na Mama KHADIJA KOPA hata siku moja, lakini this time around kwa mara ya kwanza tumeshuhudia tukio hili na ni kitu ambacho kiukweli kimewafurahisha watu wengi wengi sana. Na hapa nimepita katika baadhi ya page, tumeona kwamba kuna picha pamoja na videos ambazo zikiwa zinamuonyesha DIAMOND akiwa yuko na Mama KHADIJA KOPA, na kikubwa zaidi ni kwamba katika nafasi hii ambayo DIAMOND ameipata, tumemwona akiwa ameenda kuperform pale, ameperform yeye katika jukwaa hilo la CCM pale Kawe, lakini pia wasanii wenzie kibao nao pia walipata hiyo fursa. Sasa nataka nikuelezee baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na hili tukio la Mama KHADIJA KOPA kukutana na DIAMOND Platnumz uso kwa uso.
That's how I do. We are gonna run the night away.
Moja kati ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na hili tukio ni hii hapa, wameandika kwamba bwana DIAMOND Platnumz akiwa na mama mkwe wake. Alafu hapa chini wakaandika kwamba Mama KHADIJA KOPA amekutana uso kwa uso na DIAMOND tokea tulivyoona DIAMOND akiwa amemuoa ZUCHU. Hii ndo mara yetu ya kwanza kuwaona hawa wawili wakiwa pamoja. Lakini pia Mama KHADIJA KOPA alipata pia nafasi ya kusalimiana na baadhi ya wadau mbalimbali wa record label ya Wasafi kama vile mdogo wake DIAMOND Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Idi Santos pia alikuwepo pale, na yeye naye pia tukamwona akiwa anasalimiana Mama KHADIJA KOPA na watu wengine kibao wa karibu kabisa wa DIAMOND Platnumz. So kwa kifupi ni kwamba ilikuwa ni moment nzuri na mashabiki hususan timu ZUCHU bwana wamefurahi kuona tukio hili. Okay, page nyingine hii hapa ameandika kwamba DIAMOND Platnumz amekutana na mama mzazi wa msanii ZUCHU KHADIJA KOPA kwenye kampeni katika uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi. Page nyingine hii hapa pia wameandika the same thing wakiwa wameandika kwamba star wa muziki DIAMOND Platnumz alivyokutana na mama mkwe wake KHADIJA KOPA katika uzinduzi wa kampeni za CCM kwenye viwanja vya Kawe Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam. So ni kitu ambacho kiukweli kinaonyesha wazi kabisa kwamba kimewafurahisha watu wengi. Hata ukipita katika hizi page ambazo wameposti basi obviously utakutana pia na comment za kutosha. Yani kuna comment za kumwaga kuhusiana au kufuatia hili tukio ambalo tumeliona Mama KHADIJA KOPA akiwa yuko na DIAMOND Platnumz. Hapa ni mtu na mkwewe au vipi bwana? So nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo, ambazo pia tumekutana nazo katika mitandao hususan katika page mbalimbali ambapo video hii imeenda viral. Kuna mdau hapa amekuja amecomment ameandika kwamba mama kama mama. Huyu ni mdau hapa ameandika hivyo kwamba mama kama mama anapendwa hivi, hebu jiulize binti yake anapendwaje? Yaani kwa jinsi ambavyo ukitazama hizi video utaona jinsi gani ambavyo DIAMOND amekuwa very close na Mama KHADIJA KOPA, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo DIAMOND anavyompenda Mama KHADIJA KOPA. Sasa watu wanakuuliza kwamba kama mama tu mzazi wa ZUCHU anapendwa kiasi hiki, sasa hebu imagine huyo ZUCHU mwenyewe anapendwa vipi na DIAMOND.
Maybe together we're gonna.
Comment nyingine ni hii hapa. Kuna mdau hapa amesema kwamba bwana, najua kabisa kwamba kuna vijiji DIAMOND Platnumz kule Kigoma Mavumbini uliko alipotoka watu wanalia sana kwamba hakuna faida ya kuna mtu hapa amekuja kuandika comment ndefu sana kidogo kuisoma inakuwa ni issue. Okay, mwingine amesema kwamba bwana, ila mama mkwe Hakumbatiwi hivi, inakuwaje siku hizi bwana nyinyi vijana mnakumbatia mama mkwe zenu, kwa hivyo inatakiwa umuone kwa mbali sana. Kuna mtu hapa amekuja kutupa habari au kutusanua kuhusiana na hii issue, yani kitamaduni zaidi ni kwamba mama mkwe hutakiwi kumkumbatia kiasi hicho, unamuona kwa mbali, unaelewa eh? Huyo ndo mama mzaa chema. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana basi hapo KHADIJA KOPA leo alasiri ataangalia mara mbili mbili. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, ukiwa na hela mama mkwe unamuona kama rafiki yako, lakini kama una hela mama mkwe lazima umuogope. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba ukiwa na fedha bwana, mama mkwe anakuwa ni mtu wako wa karibu kabisa, anakuwa kama rafiki, lakini pale ambapo huna pesa mama wakwe wanakuwaga wakali sana na huwezi ukawasogelea kiurahisi rahisi. Kuna mtu mwingine anasema bwana, oya bongo wabongo naona mmemwona mama mkwe. Haya, page nyingine hii hapa na yenyewe pia wamepost the same thing. Tunaona hapa comment nyingi sana hapa ni makopa zikiwa zinaashiria kwamba wamependa kile ambacho wanachokiona. Lakini pia page nyingine hii hapa na yenyewe pia wameposti hiyo video na kwenyewe pia ni the same, watu wamekuja kuweka maoni yao wakionyesha jinsi gani ambavyo wamefurahishwa na tukio hilo la DIAMOND Platnumz kuonekana akiwa close na bibie ZUCHU. So tutafuatilia pia tuone kama ZUCHU naye pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walipata nafasi ya kwenda kutumbuiza pale Kawe Tanganyika Packers katika sherehe za uzinduzi wa Chama cha Mapinduzi au vipi bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuambie katika hili tukio la DIAMOND kuwa close na mama mkwe mama KHADIJA KOPA kiasi hiki, wewe unalizungumziaje? Na kama ulishawahi, kama umefurahishwa na tukio hilo, weka maoni yako, maana watu wengi sana naona huko mtandaoni wamekuwa very excited hususan baada ya kuwaona hawa wawili wakiwa na ukaribu kiasi hiki, kwa sababu tunafahamu kwamba kila mtu alikuwa anahojiwa. DIAMOND alihojiwa, lakini pia mama KHADIJA KOPA naye pia alihojiwa kuhusiana na ndoa ya mwanae, na tuliona kwamba yeye alidai kwamba hakuhudhuria siku exactly ambayo ZUCHU alikuwa anaolewa na wala hajazungumza na mmoja kati yao, lakini kama wameamua kuoana ni kitu ambacho kinasui, japokuwa yeye hakuwepo katika tukio hilo. Lakini this time around tunaona wakiwa wako pamoja, mama KHADIJA KOPA na DIAMOND wanazungumza na kila kitu kinaonekana kwamba kiko poa kabisa. So ni jambo la heri. Ukiwa kama mdau, tunatarajia kuona comment zako tunatarajia kuona comment zako, tuambie kwamba ni kipi ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana na issue ya mama Dangote kuwa karibu kabisa na DIAMOND Platnumz kwa mara ya kwanza tokea zile taarifa za ZUCHU kuolewa kusambaa huko mtandaoni. Kama the way ambavyo wengine walivyo comment, tunatarajia pia kuona comment yako hapo chini, lakini cha msingi zaidi ambacho sidhani kama unatakiwa kukosa ni kucomment, lakini pia kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe bwana unakuwa wa kwanza kabisa kupata update on time kila tunapopandisha update mpya hapa Trend TV. So subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.